Mamelodi Sundowns kakata magarasa 14. Magarasa matatu yamekuja Simba. Mchezaji mzuri Mamelodi Sundowns hawawezi kumuuza au kumpa Simba. Ukizungumza swala la jezi ndani ya Afrika Mashariki na Kati, anatoa jezi quality Yanga peke yake, hakuna timu nyingine yoyote. Simba wataalamu wa kutengeneza jezi mzuri kwenye Instagram.
Nasoro bwana, wekundu wa Msimbazi wameshusha chuma kingine. Kapewa thank you Che Malone Fondoh, lakini chuma kimetoka South Africa. Rushine kajiunga na wekundu wa Msimbazi. Semaji Ahmed Ally anamuita The Rock ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Uzuri mimi nimefurahisha, mara ya kwanza walikuwa walituletea wasuka rasta, mitindo ya kufuga rasta. Mwaka jana Simba walituletea mitindo ya kufuga rasta, wengi walikuja kutuonesha jinsi gani ya kufuga rasta. Mwaka huu Simba wamekuja kubadilika, wamekuja kutuletea mitindo ya wachezaji kuvaa vipini.
Nasoro mwishiwi maneno bwana.
Yule wa jana si ana kipini, haujaona?
Mwishiwi maneno Nasoro.
Yule wa jana si ana kipini? Kwa Tanzania mwanaume ukivaa kipini nadhani unaelewa. Kwa sisi wa Tanzania tusiongee sana. Kwa sisi wa Tanzania ukivaa kipini unaelewa ana maana gani mtoto wa kiume akivaa kipini. Ila mchezaji wa jana hata umemwona kavaa kipini. Mchezaji mzuri Mamelodi Sundowns hawawezi kumuuza au kumpa Simba. Mamelodi Sundowns watatoa kwao na kuwapa timu zingine mchezaji Galasa. Hivyo rafiki yangu mchezaji anaiti Mamelodi Sundowns anamwachia kumpa Simba. Nikuulize wewe, unavyowajua Mamelodi, mchezaji mzuri kabisa, Mamelodi wamwache wampe Simba?
Kwa quality ya timu kama Mamelodi Sundowns na quality kubwa na wachezaji wazuri ni wengi, kupata nafasi inakuwa ni finyu sana kwa wachezaji wengine. Hivyo kwa wekundu wa Msimbazi ni nuru.
Mamelodi Sundowns kakata wachezaji 14, watatu ndio wale wamekuja Simba. Mamelodi Sundowns kakata magarasa 14, magarasa matatu wamekuja Simba.
Anatajwa kuwa ni mchezaji mzuri sana kwenye eneo la ulinzi.
Mchezaji mzuri hawezi kutoka Mamelodi. Mchezaji mzuri akitoka Mamelodi anakwenda National au Piramidi. Yaani mchezaji mzuri yani ndio Simba peke yake kwamba kwa mkopo. Mchezaji mzuri huyo. Wameenda kuchukua Garasa.
Walikuwa na wachezaji mpaka wamecheza EPL pale Yanga Africa, walikuwa magarasa na wao.
Hiyo Yanga inayojitafuta sio Yanga hii. Sisi sasa hivi tunaizungumzia Simba na usajili sasa hivi. Tunaizungumzia Yanga sasa hivi. Msiturudishe Yanga ya nyuma. Kwa nini mnapenda kuturudisha Yanga ya nyuma? Sisi tunaongelea sasa hivi. Benchi la Yanga ukitoa meneja wa Yanga wote wazungu. Ndio Yanga tunaizungumzia sisi. Yanga tunaizungumzia iliyochukua makombe matano. Hatuizungumzii Yanga ya miaka mitano iliyopita. Hapana, kwa nini mnakimbilia miaka mitano iliyopita? Tuzungumzie Yanga hii inaoenda na inayojitambua. Msirudishe nyuma. Hata hao Simba tuizungumzia mwaka jana, tunaizungumzia hii. Shehe wangu, Yanga hii haina mchezaji kwa mkopo.
Naona walivyokuwa wanamtambulisha Rushine kwenye ukurasa wao wa Instagram, ilionekana na jezi pia. Wenyewe wanasema ni jezi ya pre-season msimu huu. Ni jezi ambayo Nasoro imeonekana kuvutia watu wengi sana na kutoa maoni yao kwamba ni jezi nzuri kwa muonekano. Wewe umeionaje jezi ya wekundu wa Msimbazi ya pre-season?
Ukizungumza swala la jezi ndani ya Afrika Mashariki na Kati, anatoa jezi quality Yanga peke yake, hakuna timu nyingine yoyote. Simba wataalamu wa kutengeneza jezi mzuri kwenye Instagram.
Kuelewa Nasoro.
Simba wataalamu wa kutambulisha jezi mzuri Instagram, sio za kuvaa. Kwa hiyo msisifie jezi mmeenda kuziangalia Instagram. Msifie jezi ambazo mmeziona mmezishika mkononi. Msisifie jezi zipo Instagram nyinyi mnazisifia. Tumeona mwaka juzi, mwaka jana wanasifia Instagram, zikienda kutoka kwenye maji zinachuja.
Jezi zina quality.
Sasa Instagram hata kama fulana kama mdogo wangu yule pale, ukitia Instagram zinaonekana quality. Kwani Instagram inakataa kitu kutoa quality? Usiangalie kwenye simu. Nenda akashike kitambaa chenyewe. Nenda akashike, ina quality. Sio eti watu, eti mchezaji katambulishwa na jezi, Instagram wewe unakuja kuniambia Simba akatoa jezi kali, wewe umeziona?
Ila inavutia Nassoro.
Ah, nakuuliza wewe unaniambia Simba akatoa jezi kali, umeziona? Au umeona kwenye Instagram?
Mimi kuiona live sijaiona, nimeiona kwa
Sasa kama hujaiona live usisifie kitu kizuri. Hizi simu zinafanya kitu kibaya kuonekana kuwa kizuri. Mimi mweusi unaweza katika Instagram nikawekwa kuwa mweupe. Si ushaelewa ndugu yangu mpaka hapo? Msisifie jezi umeona Instagram. Mtu mweusi kwenye Instagram anaweza kuwa mweupe. Hilo ukikutana naye huwezi kuamini ndio huyu. Si ushaelewa? Kwa hiyo jezi msisifie ndani ya Instagram. Tusubirini jezi tuzione. Wewe unaniambia jana jezi wametambulisha mpaka leo mtaani hana hata mtu mmoja. Au unasema wametambulisha jezi?
ilionekana, lakini na pia wakatufahamisha kwamba ni jezi ya pre-season.
Kama pre-season waache endelee kwa pre-season, zitatembea huko tutaziona tu. Tutajua quality au sio quality, ndio tutakuja kuongelea jezi. Ukizungumza jezi, mtoa jezi quality ndani ya Afrika Mashariki na Kati, Yanga peke yake. Yanga hajawahi kukosea kwenye jezi.
Ila Nassoro, kwa ulivyoiona na wewe Instagram, inavutia haivutii?
Haivutii kwangu.
Kwako haijavutia.
Ah, mimi bidaa jezi nyekundu. Utaniambia mimi inanivutia. Mimi jezi nyekundu kwangu bidaa. Yaani sawa sawa Muislamu umekula nguruwe, ndio sawa mimi na jezi nyekundu. Si ushaelewa? Kwa hiyo wewe usiniambie mimi jezi ya Simba mzuri umeiangalia Instagram. Mimi hapa Nassoro mweusi, lakini ukiniangalia Instagram mweupe.
Kwa Nassoro wa Instagram ni mweupe.
Yeah, kaniangalia kwenye Instagram afu kaniangalia ukinikuta. Ndio yeye au sio yeye? Kwa hiyo tusisifie vitu hivyo katika Instagram. Simba siku zote wakitoa jezi ndani ya Instagram, utasema mwaka huu Simba ametoa jezi. Ukienda kuiona tambalala deki.
Lakini hata kwa upande wako fitness coach ameonekana kwenye Instagram na watu wanasema huyu fitness coach anakuja kufanya nini Yanga Afrika? Ni kama Dennis Nkane na mwenzake Kibwana Shomari wamepata kocha mzuri sana wa ngumi.
Labda nikwambie, kocha wa viungo unamzungumzia, kafanya kazi na Arsene Wenger.
Huyu aliotambulishwa Yanga Afrika.
Na jana kauliona watu waliweka picha zao, picha za Arsene Wenger na yule. Kwa hiyo kama mtu aliyofanya mazoezi alishakaa na Arsene Wenger timu moja, halafu akawa anajui, tutaona. Ila Yanga hajawahi kukosea kwenye kocha wa viungo hata mwaka mmoja.
Kana mazoezi yake ni hatari.
Yanga hajawahi kukosea kwenye kocha wa viungo hata mwaka mmoja. Na makocha wote wa viungo wakitoka Yanga wanaenda timu kubwa. Tunamzungumzia Minywele, leo hii yupo Kaizer Chiefs. Tunamzungumzia msimu uliopita huyu kocha wetu wa viungo, leo yupo naniwa Bruce Daddy. Sio leo? Kwa hiyo kwenye kocha wa viungo waambie wanyamaze kimya. Kwenye swala la kocha wa viungo, makocha wakuu waambie wanyamaze kimya. Yanga wapo kwenye utawala wao.
Ile video ni kama inatisha hivi.
Watajua wao. Yanga wa kocha Bruce Daddy alikuja hapa, alikuwa anaonyeshwa anapanda juu kwa kamba. Shehe wangu sio ile kuvimba hivi. Kwa hayo masuala ya kawaida kwa Yanga Afrika. Wacha wapige kelele, wacha wapige mayoyo, watakuja kuona wenyewe.
Shukrani Nassoro.
Asante.